Na mashambulizi katika eneo la Kitui, watu wasiopungua 7 wakauawa. Hali iko namna gani upande huo?
Hali imetulia kiasi, lakini watu lumia sana. Wengine ambao waliuawa ni majirani zangu Sekuru, na wengine ni relatives.
Yes, kule Mwingi.
Kwa hivyo ilikuwa janga kubwa sana, na tukio hili halikuwa la kawaida kwa sababu hapo awali walikuwa ni wizi wa mifugo, lakini sasa hivi ilikuwa targeted. Watu wanakuja na mabunduki na kuwalima wananchi kwa risasi na kuwaua. Ni kama ilikuwa ni nia ya washambulizi kuleta uhasama baina ya jamii mbili hizi za Wakamba na Wasomali.
Okay.
Na kando na yale ambayo nilisimulia kwamba pengine wizi wa mifugo hapa na pale, lakini haijatokea tangu wakati wa Shifta War mambo kama haya.
Okay.
Na wakati wa Shifta War, wakati ule mzee Kenyatta mwenyewe alitamka akasema huko Arusha, not an inch of Kenyan soil. Na mimi kama kiongozi ambaye amezaliwa Sekuru, nimekuwa katika hali hiyo na nikajitolea muhanga kuhakikisha kwamba hakutakuwa uhasama wa jamii hizi mbili.
Okay.
Kwa hivyo baada ya tukio hilo niliongea na wazee wa jamii ya Wasomali, hasa wale wako Mwingi, kwa sababu watu walighadhabika sana, wakajitokeza wakaanza kushambulia maduka na kupora na vitu kama hivyo, tukio ambalo lilikuwa mbaya sana, kwa sababu mtoto mmoja alichinjwa kando na watu wa saba.
Yes, tuliona.
Kile ambacho kilisababisha watu wajitokeze kwa mitaa Mwingi ni kwa sababu yeye mtoto alichinjwa upande wa Ukasi, mtoto wa miaka 14, mtoto wa shule, na watu wakatoka kwa hasira sana, na pengine ilikuwa pia related kwa mambo yote haya.
Okay.
Na ikumbuke pia wiki moja kabla ya mambo hayo, kiongozi anaitwa Duale aliongea huko Mandera akiwa na Rais Ruto, akasema kwamba viongozi wa alternative government wasiruhusiwe kamwe kuvuka mto Tana kuingia Garissa na kwingine, kuwachapa. Aliongea Kisomali. Sasa inaonekana, alafu kuna kiongozi mwingine wa kike kule alitoa mambo yake ya kiajabu ajabu, ingawaje nasikia kwamba ni kama alishikwa, lakini baadaye akaachiliwa, kuchochea mambo haya.
Okay.
Kwa hivyo ni kama kuna hali ya uchochezi, ionekane Wakamba na Wasomali wako na shida, lakini hakuna. Ni mimi mwenyewe nilitoa taarifa pamoja na viongozi wa jamii wa Somali, haswa aliyekuwa wakati mmoja meya wa mji wa Garissa na wengine ambao ni wanachama wa Wiper Patriotic Front.
Okay.
Kwa sababu kuna umaarufu sana wa chama hiki katika Northeast.
Okay.
Gavana haswa upande wa Garissa kila wakati wanategemea sana support ya wanachama wa Wiper Patriotic Front.
Okay.
Kwa hivyo hilo swala nadhani tumelizima, na kama tunatarajia kwamba halitatokea, na likitokea itakuwa ni uchochezi, hasa tukielekea kipindi cha sasa cha uchaguzi.
Okay. Kwa hivyo unawalaumu baadhi ya viongozi wenye wako kwa serikali.
Bila shaka watu walichochea mambo hayo na wameabika, kwa sababu hata wazee sasa wa Mwingi wenyewe walikusanya, walisema wanataka kufanya harambee wasaidie jamii ya Wasomali ambao maduka yao iliporwa.
Okay.
Kwa sababu hujui wahuni wengine wanajitokeza. Kwa hivyo quickly watu walikaa pamoja, viongozi, mjumbe wa eneo ya Mwingi Central ana uhusiano mzuri sana na hao viongozi. Kuna committees za wazee wa Somali. Wazee wa Somali wenyewe wakajitokeza, hiyo kamati, kuna mzee anaitwa Haji na wengine wakamove, hata yule mtoto alichinjwa, wakalipa hata gharama, wakalipa ridhaa kwa jamii mara moja.
Okay. Okay. Okay.
So ni kitu ambacho kiliwashtua watu wengi, lakini wakajitokeza sema hakutakuwa uhasama baina ya jamii ya Wasomali na Wakamba, kwa sababu miaka yote hiyo wameishi kama kitu.
Wanaishi pamoja.
Kuna Wakamba wengi, hata wengine niliwapata huko Elwak upande wa Mandera na Wajir na kila mahali walikuwa wanapiga simu sana, sasa kuna mambo gani haya? Kwa hivyo swala hilo, matarajio yetu na maombi yetu ni kwamba halitaenea kutoka hapa.
Haitatokea. Okay. Lakini mheshimiwa, nilisikia baadhi ya viongozi kutoka Ukambani wakisema Wafugaji kutoka sehemu ya Northeastern, sijui kama hiyo pia mmesuluhisha.
Isi ni kwa sababu wengine hapa wachochezi hao wanajua hiki. Kwa mfano wakulima upande ule wamepata kwa sababu ya mvua, wamepata maharagwe, wamepata mahindi. Sasa gamia, mwenye gamia hajui hiyo gamia ni nchi ya Misri, na mwenzake aliyekuwa President Abdullahi Yusuf ambaye kisha baadaye alimrithi yeye. Hata walikutana hapa kwa nyumba letu hapa na wakazungumza. Nimekuwa nikifuatilia sana matokeo ya usalama, matokeo ya jitihada za kuleta hali ya uhusiano katika nchi yenyewe ya Somalia. Kwa hivyo ninapozungumza juu ya Kenya na Somalia naelewa. Hata wakati wa Rais Uhuru kabla atoke mamlakani aliweka juhudi sana kuleta nchi ya Somalia iwe mwanachama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hiyo ilikuwa kwa malengo kwamba kutakuwa na uhusiano bora. Vile vile akafanya nchi ya DRC Congo kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa muda mrefu hata wakati General Aidid juu ya mambo haya tunawezaje kuleta uhusiano bora. Sasa mwaka huu nao matarajio kwamba watafanya uchaguzi Somalia. Lakini kuna wengine hapo ambao kwa sababu ya kutokuwa na hali ya usalama kwa nchi ya Somalia, wengine viongozi wa Kenya wanajaribu kuwavutia watu wa Somalia. Unajua jamii za Kenya Somalia kama vile Ajuran, Ogaden, na kuna Degodia, kuna Gare. Wakati mwingine unaweza kuleta watu kutoka Somalia ambao kule wanaitwa, wengine wanaitwa Darod, na wengine kule Hawiye. Na mimi mwenyewe wakati mmoja, wakati ulikuwa tukishughulikia maneno haya ya kuleta amani katika Somalia, mimi mwenyewe nikajihisi kwamba jamii yangu kule inaitwa Digil Mirifle, ili kujaribu kuelewa mambo haya. Kwa hivyo ninapozungumza juu ya Kenya na Somalia ama Wasomali wa Kenya, naelewa kabisa exactly the problem. Na kwa hivyo wakati huu tukielekea uchaguzi, kuna jamii ya viongozi wa Kenya ambao wanataka kuleta wengine kutoka Somalia. Kama jana nilizungumza kama ilipigiwa simu na Mkenya ambaye uko Dola, akasema sasa Ministry of Interior ya hasa wale ambao wanapeana IDs na vitu kama hivyo, sasa wameleta hali nyingine ya kutatanisha sana.
Yes.
Msomali kutoka Somalia, na sio wale wa Kenya ambao nimetaja kabila zao,
Yes.
ananunua ID ya Kenya katika mpaka wa DRC na Zambia, mji wa Dola. Analipa kwanza deposit ya shilingi dola 500 no 600, na alafu within 3 weeks analetewa kitambulisho cha Kenya. Msomali kutoka Mogadishu